Uislamu umetuwekea utaratibu, ima moja mambo mawili: uvumilie juu ya dhulma ile unayofanyiwa na usimame katika utiifu na uadilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kukubali kutii kwenye maasi, na huku haki yako ukiwa umevumilia hukutendewa kwa wakati ule. Au kama unayo fursa ya kumfikishia unayehisi kwamba amekudhulumu, basi mwambie maneno ya haki na maneno ya sawasawa. Na haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ameitaja al-Imam Ibn Abi Asim katika kitabu chake As-Sunna kutoka kwa sahaba Iyadh bin Ghanm radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubfi amrin fala yubdihi alaniya walakin liyakhudh biyadihi fayakhlu bih fa in qabila minhu fadhak wa illa kana qad adda alladhi alayhi lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anasema mtu yoyote anayetaka kumnasihi kiongozi mwenye mamlaka, basi asimdhihirishie hadharani, amkamate mkono wake, akae naye faragha, amwambie. Kiongozi huyo akikubaliana na yeye kwa yale aliyomfikishia, basi hiyo ni sawa. Kiongozi ameonyesha jeuri, akafanya ukaidi, hakutaka kusikiliza yale aliyoambiwa, yeye atakuwa ashatimiza wajibu wake kwake. Kwa hiyo ukipata fursa, mfikishie kiongozi. Hili jambo ukilitazama katika uhalisia tulionao, watu wengi hawaitumii fursa hii kwa namna hiyo. Lau mathalan baadhi ya viongozi wataitwa huko kwa wakubwa katika ofisi zao au katika majengo yao ya kiutawala, bwana nawataka fulani na fulani na fulani waje, wakenda pale, asilimia kubwa yanayokwenda pale, badala ya kuyatoa yale madukuduku walionayo yanayowakereketa, zile shida zinazowakabili watu huko mitaani, hawafanyi hivyo. Wakifika pale watasifia, wakitakwenda pale na strategic plan zao kuonyesha kwamba tuna miradi hii na hii na hii, tunataka utusaidie, wataomba maslahi yao binafsi. Na haya tuliyaona kwa kiwango kikubwa sana katika utawala uliopita. Watu walikuwa wakisifu, lakini wakija mtaani wanatukana. Akipata fursa ya kuzungumza atasifu, lakini akipanda juu ya mimbar akiwa madhabahuni anaonyesha kwamba yeye ni simba, anataka kuwaamanisha watu kwamba yeye anatetea haki. Na sawasawa unapokuwa mbele ya kiongozi umepata faragha wewe na yeye, mwambie maneno ya haki ambayo wewe wayaona kwamba haya yana maslaha katika umma. Wewe umekerwa, kwa lugha nzuri na heshima na adabu, kama vile unavyozungumza na baba yako au mama yako. Huo ndio Uislamu unavyotufundisha na si vinginevyo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itakapotokea mtu ametendewa sivyo, basi ahakikishe kwamba asimame katika mstari wa utiifu na usikivu. Na haya ni maneno pia ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, akieleza kuhusu watawala ambao hawatendi haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaimiza akamwambia, tasma'u wa tuti'u lilamir, utasikiliza na utamtii kiongozi, watakiwa ufanye hivyo. Wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka, hata kama utapigwa, hata kama mali yako itachukuliwa, bado endelea kuwa msikivu, fasma wa ati'. Haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ukiyatazama yote yanazunguka katika kulinda amani zilizopo katika miji. Haki idaiwe na kuna njia zake za kuilinda na kuisimamia haki. Kwa hiyo kwa misingi hii ndipo pale Uislamu unapotofautiana na fikra zinazoitwa fikra za kidemokrasia. Watu kujitokeza hadharani Au huko mitandaoni au madhabahuni au majukwaani, na kuanza kuwatusi viongozi na kuwakashifu kwa kisingizio cha uhuru wa habari na demokrasia na kudai haki. Uislamu kwenda nukta hii unapingana na jambo hili. Hata kama katiba yasema hivyo, Uislamu wakwambia la. Sasa wewe angalia, utafuata katiba au utafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utaanza kutukana kwenye komenti zako huko kwenye mitandao, au utauchunga ulimi wako kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukipata fursa ya kumfikishia kiongozi, mwambie neno la haki. Afdalul jihadi inda Allah kalimatul haqi inda sultanin jair. Jihadi bora kabisa mbele ya Allah ni mtu kulizungumza neno la haki mbele ya mtawala aliyedhalim, mbele yake, sio kwenye mimbar, sio inda almanabir, sio katika majukwaa na mimbari, la, wala sio madhabahuni, mbele yake amekuita, hebu sema una jambo gani wewe? Usije ukaanza tuna mradi si wa bilioni ngapi, tuna hiki, tuombe utusaidie au tutafutie wafadhili. La, mwambie lile neno la haki, unaona kwamba wewe kutendewa. Hiyo ndiyo fursa. Kama hukupata fursa hiyo, basi endelea kuvumilia, lakini maneno ya kiuchochezi na matusi dhidi ya watawala, hilo ni kinyume na mafunzo ya Uislamu, kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuyasimamia haya sio ishara ya woga kwamba hawa wajua waoga au kutumika